Dakta sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari Naisinyai wilayani Simanjiro mkoani Manyara amefariki dunia kwa kukatwa panga kichwani na rafiki yake baada ya kumtania kwa kumwita albino. Mwanafunzi huyo Godfrey Otieno mwenye umri wa miaka 16 anayedaiwa kuuawa na mtoto mwenzake George Damas ambao ni marafiki na majirani, walikuwa pamoja wakisubiria kushangilia mwaka mpya wa 2019 lakini wakahitimisha kwa mauaji hayo. Mzazi wa marehemu huyo Otieno Koi akizungumza Januari 2 amesema mtoto wake aliuawa saa 1 usiku wa Disemba 31 kabla ya kusherehekea mwaka mpya wa 2019.
Aliyompiga hiyo bapa akamwahi tena akamkata kwenye kisogo hapa panga. Aliyomkata mtoto akasema, aliokuwepo wale wadogo ambao walikuwa wanawasaidia ambao waliona hiyo tukio ambalo alikuwa naye pale, akayumba. Alipoyumba wakamshika. Aliyomshika akapata nguvu. Bahati nzuri siku hiyo mama yake hata sijui ndio damu yake ndio anamvuta sijui nini, mama yake naye anafanyaga biashara, hajaondoka kuanzia asubuhi, yuko tu nyumbani hapa. Alipofika nyumbani kama mama ni nakufa. Mama yake alipoangalia kisoko mwili nzima damu. Itabidi achukue kanga yake afunge pale ampeleke kule kwa Minja. Alipofika kwa Minja ndiye akanipigia simu. Baba Glad.
Mmoja kati ya jirani wa mtoto huyo Abubakar Madiwa amesema marehemu alikuwa na kipaji masomoni.
Ndio wamemaliza form 3 wanaingia form 4. Na katika watoto ambao wamezaliwa kuna watoto wenye vipaji juniors. Huyu mtoto ni genius. Shuleni hajawahi kupitwa kuanzia form 1 mpaka form 4. Walimu wake ni mashahidi, mpaka walimu wanamwambia waelekeze wenzako, wafundishe wenzako. Na ni mtoto ambaye amesoma kwenye shule za msingi za serikali. Hakusoma kwenye shule ya fedha, alisoma shule ya Tanzanite akapasi vizuri, lakini ni tegemeo la shule. Walimu wake wote walikuwa wanategemea kwamba huyu ndiye anaweza kuwa mwokozi wa shule.
Dada wa marehemu Gladi Otieno anasema siku ya tukio hilo watoto hao walikuwa wanasoma na kucheza pamoja.
Mamangu anaondoka naye, nilikuwa hapo jirani na watoto fulani hivi nilikuwa nawafundisha. Sasa nilivyomuona mamangu amempakiza kwenye pikipiki, kamwekea kitambaa, wakaondoka naye kwenda naye hospitali, ndo nikawa nimebaki hapo na wadogo zangu. Nikakaa kwenye mida saa 2 hivi, nikaenda kwa wazazi na huyo mtoto ambaye amemuua mdogo wangu. Nikamkuta baba yake pamoja na huyo mtoto huyo aliyemuua mdogo wangu. Nikaanza kuongea na wazazi wake. Yeye akasema kwamba eti mdogo wangu ndo alienda kumchokoza sehemu alipokopo iko hapo, yaani walikopo wanafundisha. Sasa anasema mdogo wangu ndo alimwanza uchokozi, lakini watu walikopo walisema kwamba yeye mtoto ndo alikuwa anamwanza uchokozi.
Kwa upande wake Daniel Kagosi amesema Damas ni mtoto mwenye hasira mara kwa mara, kwani alishawahi kumkaba shingoni mtoto wake aliyekuwa wanasoma pamoja.
Mimi sio kwamba alikuwa anachezea vumbi, isipokuwa kuna Godi, kijana mmoja anakaa hapa chini hapa anaitwa Godi. George, anaitwa George. George akawa akanikuta natoka shuleni, akanirukia barabarani akaanza kuninyonga. Ameninyonga. Inabidi niamke kweli nimwangalie mtoto kutokana kwamba jinsi alivyokuwa amefanya vumbi. Ikabidi nimwangalie. Kuta hapa shingoni hapa. Kweli ana makucha hapa shingoni, shingo limevimba vibaya mno. Nimeshindwa kuvumilia, nikamchukua huyu mtoto, nikaondoka naye peku kabisa moja kwa moja mpaka kwa wazazi wake. Nilipofika nikakuta baba na mama, nikauliza kwamba nyie ndio wazazi wake George? Akaniambia yeye ndio sisi. Mtoto wenu ana mazingira gani? Au nyie mnavyomwangalia ana mambo gani hapa nyumbani mnavyomuona anavyoenda kinyume, nyie mkiwa kama wazazi wake? Hebu muangalieni mtoto, alafu muiteni, hawaambie kisa ni nini mpaka kumrukia mtoto wangu shingoni na kumnyonga kiasi hichi. Hivi.
Hata hivyo, Damas Maziko ambaye ni mzazi wa mtoto anayedaiwa kufanya mauaji hayo amesema hajajua chanzo cha mauaji hayo.
Mambo ya watoto siwezi kujua zaidi kwa sababu mimi nikiwa hapo nyumbani nilipata tu taarifa kama hizo, maanake marehemu na huyu mtoto wangu walikuwa watu kama marafiki, unaona, wanakuja kwangu wanakula chakula. Marehemu alikuwa kidogo ana elimu juu kuliko mtoto wangu, na alikuwa anafundishana, anafundisha yeye kama alikuwa ni mwalimu kidogo, anafundishana. Kwa kweli ni watu ambao tulikuwa karibu, walikuwa watoto wetu, walikuwa kama familia moja, kwa sababu mtu kama rafiki vile.
Walikuwa wakitembea wote pamoja, wanacheza sehemu, wanacheza mpira. Sengine anakuja hapo nyumbani yule kijana hivi hivyo, anamtafuta George yuko wapi. Sasa sijajua sasa mfarakano mpaka kufarakana mambo ya watoto, siwezi kuelewa kwa kweli.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa mkoa wa Manyara Agostino Senga, amesema chanzo cha mauaji hayo ni Otieno kumtania na kumuita Damas albino.